Na aliuliza swali lake akisema hivi: mwalimu, kama ndugu yangu, yaani kaka au mdogo wangu, ameshindwa kumpatia mkewe mimba na akashauriwa kama ana ndugu wa kiume anaweza kumsaidia kumpa mimba mkewe, je, inafaa? Mimi natokea Njiro, jina langu dash dash.
Sawa sawa.
Naomba nirudie.
Ehe.
Mwenzetu aliuliza akasema, kama ndugu yangu, yaani kaka au mdogo wangu, ameshindwa kumpatia mkewe mimba na akashauriwa kama ana ndugu wa kiume aweze kumsaidia kumpa mimba mkewe, je, inafaa?
Yes.
Mwalimu nisaidie.
Asante sana. Kwanza kabla sijasema inafaa au haifai, nataka tuanzie mbali kidogo tuweze kujua kuwa kwanza tunawezaje kupatanisha maoni yetu kwamba maandiko ni neno la Mungu lisilo na makosa, wakati kuna mistari ambayo inaonekana kupingana.
Ndiyo.
Kwa mfano, yani katika swala kama hili, kwa mfano kuna kitabu cha Mambo ya Walawi, alafu kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Yaani maelezo yanavyoongelewa inaongelewa tofauti. Sasa tunawezaje kulinganisha? Na kwanza nataka tuanze kwa kuiangalia hiyo mistari kuhusiana na hiki ndugu yetu alichokiuliza. Tuanze kwanza na Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari utakuwa ni wa 21.
Sawa sawa.
Mambo ya Walawi 20:21.
Sawa sawa.
Ehe.
Mambo ya Walawi 20:21.
20:21. Yes.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wanafungua redio zao ndio tumeanza.
Mm.
Kwa hiyo haujachelewa.
Yes, yes. Mm-hmm.
Ndio tumeingia zetu kwenye Mambo ya Walawi 20:21.
20.
Kwa wale ambao wanaandika ni vizuri wakaandika, unarekodi, fanya hivyo ili baadaye usiseme hebu rudia hapo.
Ndiyo. Mm-hmm.
Sawa.
Kabisa.
20:21 inasema, tena mtu mume akimtwaa mke wa nduguye ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana.
Mm-hmm. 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 Umeona?
Uchafu.
Ndio tumeanzia hapo. Tena mtu mume akimtoa mke wa nduguye ni uchafu.
Ehe.
Haya, tuunganishe tena na andiko lingine la Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 5.
Sawa sawa.
Kumbukumbu la Torati 25:5.
Sawa.
Mm-hmm.
Inasema hivi, watakapoketi pamoja mtu na nduguye, mmojawapo akafa, wala hana mwana wa kiume, mke wa yule aliyekufa asiolewe nje na mgeni.
Yes. Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nduguye yule mumewe amwingilie, amweke kwake awe mkewe, kumfanyia yampasayo nduguye mumewe.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Sawa sawa. Kwa hiyo kwanza, kwa mtazamo huu, aya hizi mbili huonekana kama zinapingana. Lakini hata hivyo kuzisoma pamoja, usomaji unaokubalika ungefanya mstari wa pili kuwa tofauti kabisa na mstari wa kwanza. Sasa unaona, tumesoma Mambo ya Walawi kwa makini, tunaona kuwa hukumu ya Mungu kuoa mke wa ndugu yako bila kujali mazingira, yaani pale ametoa hukumu, iwe baada ya talaka au iwe baada ya kifo au akiwa yuko hai. Lakini mstari wa Kumbukumbu unaonekana kuwasilisha hoja tofauti. Uko tofauti kidogo kwa sheria, ikiwa ndugu amekufa bila mtoto na kuacha hukumu hiyo ikiwa sawa katika hali nyingine. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Kumbukumbu la Torati ni tofauti na hukumu katika Mambo ya Walawi, hii mistari miwili tuliyoisoma, kwa sababu ya msisitizo wa watoto katika mistari yote miwili. Kwa sababu Mambo ya Walawi inasema kwamba adhabu ya kimungu kwa tendo hilo litakuwa ni utasa. Yaani mtu anaenda kuchukua mke wa ndugu yake itakuwa ni utasa. Lakini katika Kumbukumbu la Torati sababu haswa ya kuoa mjane wa ndugu yako ni kuzaa naye watoto kwa niaba ya ndugu aliyekufa, kama alikuwa amekufa hana watoto. Ndio amesema hivyo. Lakini haya hizi mbili kwa pamoja, kifupi ni kuwa hazipingani, bali ni maelezo mepesi tu kwamba kitendo mahususi cha kuoa ndugu yako kimeharamishwa, isipokuwa kwa hali moja tu, kama amekufa na amekufa hana mtoto, Basi hiyo tu, lakini ndio maana nikasema hapa tuangalie hizi aya mbili kutokana na swali lenyewe. Kwa mujibu sasa, nakumbuka wa tamaduni za Wayahudi ni lazima kuoa mke wa ndugu yako endapo alikuwa hajapata mtoto naye ameshakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwao, na kama maandiko yanavyosema, sababu pekee ya kumwoa ilikuwa marehemu amekufa na hana watoto. Kama alikuwa hana watoto, ilikuwa sio dhambi kumwoa mjane wa yule marehemu aliyekufa. Na hii ilikuwa inafanyika hivyo kwa maana kwamba hata yule mtoto au watoto watakaozaliwa watakuwa sasa, wewe ndo una jukumu la kuwalea, lakini pia una jukumu la kuhakikisha umewapatia urithi wale watoto. Ndio maana utakumbuka kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo pale 38 kinamwelezea yule bwana alikuwa anaitwa Onani, ambaye kwa tamaduni zao aliambiwa nenda ukalale na mke wa ndugu yako, alafu kwenye kitendo hicho akafanya ukorofi fulani ambao ukorofi ule Mungu alichukia akamuua. Ndio maana watu wengine wakaja sasa na hiyo kuwa sasa basi hata uzazi wa mpango Mungu hapendi kwa sababu Mungu atakuua. Unaona? Lakini tuelewe context iliyokuwepo hapo iko tofauti na vile tunavyoweza kupangilia uzazi wa mpango.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo iko tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kifupi kwa swali hili ni kwamba kwa sasa haifai. Nimeanzia kwenye Biblia ili kumpa taswira halisi ilivyokuwa ndani ya maandiko. Ilikuwa inaruhusiwa pale tu mume wa yule dada amefariki, lakini kama yupo hai na hawajafanikiwa kupata mtoto, wao ndio wanatakiwa kupambana kumwamini Mungu kuwa atawapa watoto, na sio mume yule kwenda kumuomba ndugu yake ili aje alale na mke wake ndipo ampatie uzao. Hilo lingebaki kuwa ni chukizo kubwa sana kwa Mungu. Ndio maana umeona kule Biblia inasema atakayelala na mke wa nduguye huyo ana makosa. Tuna mifano mingi sana kwenye Biblia, watu waliokuwa hawajajaliwa kupata watoto, lakini hatuoni wakienda kuomba msaada kwa ndugu zao wanaume ili walale na wake zao ili ndugu zao wawape uzao. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ungeanza naye kwenye Biblia alikuwa ni Ibrahimu. Ibrahimu ambaye kumuomba ndugu yake yeyote, bwana, mke wangu mimi hapa ndivyo hivi, kwa nenda ukampatie uzao. Hakuwahi kufanya hivyo. Alipambana kumwamini Mungu mpaka Mungu akamsaidia. Haya, tuna mtu wa pili ni Elkana. Nakumbuka alikuwa na mzee Elkana, alikuwa na mkewe anaitwa Hana. Hakuenda Elkana kwenda kumuomba ndugu yake. No, Hana alipambana mpaka mtoto akatokea. Haya, tuna Elizabeth na mzee Zakaria. Hakuenda kuomba ndugu yake, walipambana wao wakamwamini Mungu mpaka Mungu akatoa mtoto. Kwa hivyo kwa mujibu wa swali lake ameuliza kama inafaa. Mimi namwambia hapana, haifai kabisa. Ila naona Jackie unacheka sasa, sijajua, labda nikusikilize na wewe ni nini kinachokuchekesha. Pia sio maana hata Sara mwenyewe ninajaribu kufikiria mimi kama mimi naona labda pengine naye kwa sababu kulikuwa teknolojia hamna, aliamua kumpima mume wake, ambaye basi zaa na huyu mjakazi tuone. Sasa alipoona kule imekubali, kumbe shida ni mimi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa mambo yako mengi sana. Yes, lakini tukibaki kwenye msingi wa Biblia, maana sasa sisi ni wapendwa, unajua sisi ni
Wapendwa.
wapendwa, sisi ni walokole sasa, wa Pentecost, yes, hii inakaa vizuri.
Pentekoste.
Tukibaki kwenye msingi wa Biblia unasema uwe mwaminifu hata kufa. Sasa hiyo kuwa mwaminifu hata kufa ni ya namna gani? Umeona, kwa sababu tuna familia nyingine nyingi ambazo hawajajaliwa kuwa na mtoto, na unakuta wanajua kabisa shida ni mwanamke au shida ni mwanaume, lakini wamekubaliana na kutokukubaliana. Wamekubaliana kuwa hamna shida, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, kama Mungu hajatupa haina shida. Sisi tutakaa tu hivi hivi. Wamebaki ni waaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya utandawazi, dunia tuliyoko sasa hivi tunayoishi tunaita ni dunia imevunjika vunjika vipande vipande. Kwa hiyo hayo mambo yatatokea. Na mwingine kama hivyo umesema kuwa kuta mtu anajua kabisa mume wake na hivyo anamtia moyo, na au mwingine amejua lakini anaenda huko nje na hivyo. Kuna watu wengine, na mimi nikuhakikishie, yani mume na mke hawana shida. Mtoto wa kwanza amezaliwa ni wa huyu mume na huyu mwanamke, lakini bado mwanamke anaenda kubebea nje ya, na wenyewe utawatafsiri vipi hao?
Haya, hiyo sasa ni dhambi, makosa au uasi? Eh?
Sasa hapo mwisho wa siku tunasema neema ya Mungu yanitosha. Yaani ukianza kufuatilia ndio ile kama Bwana angehesabu maovu, sijui nani angesimama mbele zake.
Mm. Mm.
Yaani ukianza kufuatilia kama Bwana angehesabu hayo maovu, nani angesimama mbele zake? Kwa ndio maana ya neema ya Mungu inatusaidia.
Mm.
Lakini kiukweli yale ambayo tunayajua hatupaswi kuyafanya. Tukiwa tunaelewa kabisa hili ni kosa, hatupaswi kulifanya hicho kitu.
Mm.
Yaani kama hao baba mama hawana shida, baba atatoka, mama naye atatoka.
Mm.
Ndio dunia tunayoishi, hatulaumu, lakini ndio ulimwengu tulioko sasa hivi, ndio ulimwengu tunaoishi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hapo sasa, neema ya Mungu.
Mm. Mm. Ipi rahisi, kuzaa na ndugu wa mume wangu au kudoneti mtoto?
Kuadapt mtoto.
Mm.
Sasa inategemeana, kwa sababu wengi kuadapt mtoto huwa hawafili kama huyu sio yule wa kwangu. Hizi tamaduni pia za kuadapt nafikiri ziko zaidi sana kwa ndugu zetu wazungu.
Mm. Mm.
Lakini unaona kama sisi kwetu, sisi tulijengewa, yani hii jamii ya Kiafrika niseme, tangu siku nyingi tulijengewa kuwa watoto wote ni wa kwetu.
Mm. Mhm.
Wanaweza akaja hata mtoto akakaa au akaja watoto wa ndugu na nini. Haya mambo yapo mpaka leo.
Mm.
Ukuta mtu amelelewa na mjomba, huyu kalelewa na shangazi, huyu maana yani Kiafrika tulikuwa na hiyo kwa watoto wote ni wa kwetu.
Mm. Mm.
Kwa hayo mambo ya kuadapti hayakuwepo.
Mm.
Yani tunajua sisi ni ndugu kwa sababu namuadapti mtu ambaye sio wa kwako. Lakini sasa wenzetu kwa sababu ya kanuni zao, bajeti na vitu gani, hawajabarikiwa wazungu kama tulivyobarikiwa Afrika.
Mm.
Ila sasa ndo ukoloni ulituvuruga, ukumbuke.
Mm. Mm.
Lakini sisi kwa sababu tuna vyakula, tuna maeneo, ndio maana unakuta tunaishi hivyo. Kwa hiyo sasa Mwafrika ukimwambia nenda ukaadapt usizae, wakati anajua kabisa tatizo hapa ni mume wangu ndo ana shida au ni mke wangu ndo ana shida, uwaga wa Afrika ni wabishi, hatukubaliani na hilo.
Au ni mke wangu.
Yaani nataka ufili kabisa yule mtoto ni wa kwako, ni damu yangu hii, umeona, hao wametokana na mimi, ndio shida inapokuja hapo.
Damu yangu. Mm.
Lakini kiukweli hili ni jambo gumu, ni jambo gumu kiukweli, lakini ndio ile tunasema sasa, ikifikaga mahali hapo kama watumishi huwa tunasema basi amani ya Kristo iamue moyoni mwako.
Mm. Ni kweli.
Sasa kama utaona je, ni amani ya Kristo imeamua kweli mimi niende nikalale na mume wa ndugu, nikalale na shemeji yangu ili anipatie uzao?
Mm. Mm. Mm.
Unaona, je, kweli ni amani? Kuna amani hapo ya Kristo? Sasa hilo sasa unajua mtu haumpangii. Ndio maana nikasema wewe umesema kuna hiyo ya mtu kumuomba shemeji mtu.
Mm. Mhm.
Haya, kuna hiyo ya mtu yeye na mume wake labda hivyo wako vizuri, lakini anaamua tu bado kunini.
Mm. Mm.
Haya, huku huku kuna watu wameingia na taratibu zao, utamaduni wao kwa Mungu.
Mm.
Kuna watu unajua kama ndugu zetu wa nini wa Masai huwa wanasemaga si kwao kuna kitu kinaitwaga si kuvunja chungu sijui.
Wanaadapti. Mm.
Kwa ile inakulaga ukoo mzima.
Mm.
Kwa kwenye tamaduni zao zamani, sijui kama sasa bado ipo, walikuwa wanashauriwa, mwanamke anashauriwa kati ya watoto watano aliowazaa asikose mmoja wa nje, kwa sababu ikija kutokea chungu kimevunjwa kinatafuna wote, lakini yule kwa sababu sio damu ya yule baba, yule ata nini, hataguswa.
Mm. Mm. Tabaki.
Umeona, hizo zilikuwa ni tamaduni, na hao watu wamekuja wameokoka na tamaduni hizo.
Mm.
Kwa unakuta kuna mambo mengine yanatokea yako kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Na mwanzo uliongelea pia kuhusiana na teknolojia. Kwa sasa hivi imeenda sana.
Mm. Mhm.
Umeona hata watu ambao hawana uwezo huo, mfano wanaume, ndio hiyo sasa kuenda yani wana namna ya kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa swala la teknolojia, basi teknolojia na yenyewe ni nzuri maana unajua kabisa kuna mwingine, yani kuna mwanaume mwingine, tutumie kauli ya hekima kidogo, kuwa wanasemaga huyu hana, yani hana ule uwezo wenyewe kabisa wa kuhakikisha kuna jambo limezaliwa.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo teknolojia ipo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa mkaenda mkapima vizuri na nini, basi wakafanya hivyo.
Yes. Mm.
Lakini kuliko hii ya kutoka nje, hususan kwa mwanamke,
Mm. Mm.
nafikiri okay.